Majina naitwa Mhandisi Emili Zengo, ni meneja wa TANROADS mkoa wa Lindi. Eneo hapa tulipo ni eneo la Njenga Matandu. Eneo hili lilizolewa na maji na barabara kukatika. Juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zilifanyika, ambapo alitupatia fedha za dharura na tukaweza kujenga kurejesha mawasiliano kwa kuweka mawe. Na kwa sasa hivi juhudi hizo za awamu ya sita zimefanyika na mkandarasi Harlem Construction ameweza kupatikana, na baada ya kupatikana ana mkataba wa shilingi bilioni 14 ambapo atajenga daraja la mita 60 kwenye eneo ambalo lilizuiliwa na maji. Na kwa sasa hivi mkandarasi ameshafika site, kama tunavyoona mitambo yote iko site na anatengeneza barabara ya mchepuko. Barabara hii kwa sababu ni dharura, ndani ya muda mfupi, wiki 2 atakuwa ameshakamilisha na hivyo kupafumua eneo ambalo sasa daraja linatakiwa kujengwa, na mara moja ataanza kujenga daraja hilo la mita 60, na daraja hilo litagharimu kiasi cha shilingi bilioni 14, na fedha hizo tayari zote zimeshatolewa na zipo tayari kwa ajili ya kumlipa mkandarasi huyu. Muda wa kazi hii kwa sababu ni kazi ya dharura, ili wananchi waendelee kupita bila matatizo yoyote, itajengwa ndani ya miezi 10. Kwa hiyo ifikapo mwezi wa 12 mwaka huu daraja hili litakuwa limekamilika. Na sisi kama wakala ya barabara kwa niaba ya serikali tutasimamia daraja hili liweze kujengwa kwa ubora unaostahili na kwa muda na gharama iliyopangwa. Wito wangu kwa wananchi waendelee kuwa wavumilivu. Serikali yao kama ambavyo wameshuhudia muda wote ni serikali inayowajali sana. Baada ya barabara kuwa imekatika kipindi cha El Nino, waliona jitihada kubwa ya serikali iliyofanyika, ambapo serikali ilirejesha mawasiliano na sasa serikali yao inaenda kujenga tena daraja sasa la kudumu la mita 60. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi, madereva waendelee kuwa wastahimilivu barabarani katika kipindi hiki ambacho ujenzi unaendelea. Wawe na spidi ambayo zinakubalika kwenye maeneo ya ujenzi. Tunaishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa yote ambayo imefanya katika mkoa wa Lindi. Sambamba na pongezi hizo, tunampongeza sana Mheshimiwa Waziri Abdallah Ulega ambaye alitembelea maeneo haya, na katika eneo hili Mheshimiwa Waziri ndio alishuhudia utiaji wa saini wa mkataba wa ujenzi wa eneo hili, ambapo alielekeza tufanye kazi hizi usiku na mchana, na sisi tayari tupo site tangia aliposhuhudia utiaji wa saini mkataba huu tarehe 10 mwezi wa kwanza, lakini leo hii ndani ya mwezi mmoja tayari mkandarasi yuko site na tunatekeleza maagizo yake ya kufanya kazi usiku na mchana. Pia na wapongeza Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi kwa sapoti anayoendelea kutupatia. Nampongeza pia Mhandisi Mohamed Besta, mtendaji mkuu wa Wakala ya Barabara TANROADS, kwa sapoti zote ambazo anatupatia, kutupatia wafanyakazi ambao wanakuja kusimamia kazi hizi, lakini pamoja na sapoti zozote zile ambazo anazitupatia.